Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunakusogezea mezani leo ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunakwenda kuiongelea CAF ambayo rais wake ni Patrice Motsepe, rais ambaye anasimamia shirikisho hili linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Sasa mara baada ya michuano mikubwa kumalizika ya AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast ambayo ilikuwa ikifanyika katika jiji la Abidjan na wenyeji wa mashindano hayo kuweza kulitwaa kombe hilo. Sasa kituo kinachofuata kwa mashindano ambayo yanasimamiwa na CAF ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo hivi sasa ilikuwa imesimama kupisha michuano mikubwa ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Sasa weekend hii itakwenda kuendelea katika tarehe 23 ya mwezi huu Februari na tarehe 24 ya mwezi Februari. E bwana, wewe kama shabiki wa Simba na unaamini kile Simba ambacho anaweza akafanya katika weekend hii, maana tarehe 23 mnyama Simba atakuwa katika dimba la Felix Houphouët-Boigny kule nchini Ivory Coast akiweza kumenyana vikali na timu ya ASEC Mimosas. Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho mnyama Simba Sports Club anaweza akafanya katika nchi ya ugeni kule nchini Ivory Coast. Sasa habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na ratiba kamili ambayo imeweza kutolewa na CAF katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inakwenda kuendelea katika tarehe 23 ya mwezi huu Februari na tarehe 24 katika viwanja tofauti tofauti barani Afrika. Timu ambayo itashuka dimbani ya kwanza Februari 23 ni Al Hilal Omdurman dhidi ya Petro Athletic de Luanda. Al Hilal Omdurman atakuwa nyumbani na Petro Athletic de Luanda atakuwa ndiye mgeni wa Al Hilal Omdurman, na uwanja utakaotumika ni uwanja wa Matthew February kule nchini Sudan. Na mechi ya pili ambayo itapigwa tarehe 23 ya mwezi wa pili kwa mujibu wa CAF ni mechi ambayo itazikutanisha klabu ya Medeama Football Club kutokea pale nchini Ghana, wakiwakaribisha wenyeji wao mabingwa watetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa si wengine ni Al Ahly, timu kongwe kwelikweli, klabu ya karne kutokea pale nchini Misri. Na dimba litakalotumika kuchezesha mchezo huo kati ya Medeama Football Club dhidi ya Al Hilal ni dimba la Baba Yara Stadium kule nchini Ghana. Na mechi ya tatu ambayo itakwenda kupigwa katika Februari 22 ni mechi ambayo inatazamiwa na Watanzania wengi, wana Simba wakiwa wanaitarajia mechi hiyo baada ya kufanya vizuri katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo uliopita. Ni mechi ambayo itazikutanisha klabu ya ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, na uwanja utakaotumika katika mpambano huo ni uwanja unaofahamika kwa jina la Felix Houphouët-Boigny kule nchini Ivory Coast katika mji wa Abidjan. Sasa wewe kama shabiki wa Simba na unaamini Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri hapo Ijumaa tarehe 23 ya mwezi Februari, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho mnyama anaweza akafanya kule nchini Ivory Coast katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe ya kwamba Simba Sports Club mchezo wake wa mwisho kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika aliweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili, ambapo magoli hayo yalifungwa na mchezaji mmoja Leandro Willy Essomba Onana ndiye aliyeweza kufunga magoli hayo mawili, wakiwataabisha vikali wageni wao kutokea kule nchi ya Morocco, Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba aliweza kuondoka na ushindi wa magoli mawili kupitia Leandro Willy Essomba Onana akifunga dakika 36 na zikimgharimu tu dakika 2 kuweza kuongeza goli la pili dakika 38. Willy Essomba Onana aliweza kuiandikia Simba Sports Club goli la pili na Simba wakaweza kuuisha matumaini yao ya kusonga hatua inayofuata ya robo finali ya michuano mikubwa barani Afrika, na hicho ndicho Simba aliweza kufanya. Msimamo wa kundi B ambao Simba yupo ni ASEC Mimosas, tayari yeye alishafuzu katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye ana pointi 10, huku akifuatiwa na Simba Sports Club ambayo tayari ina pointi 5, wakimenyana vikali kuvizia nafasi ya pili kuweza kufuzu katika hatua inayofuata na timu za Wydad Casablanca pamoja na Jwaneng Galaxy kutokea pale nchini Botswana. Hiyo ndio Simba Sports Club ambayo imefanya mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na kile Simba anaweza akafanya katika dimba la Alex Hotfat Bojen kule nchini Ivory Coast katika tarehe 23 ya mwezi huu Februari. Shuka hapo ndio kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile mnyama anaweza akafanya dhidi ya ASEC Mimosas. Na ikumbukwe walipokutana mara ya kwanza mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 1-1. Lakini hivi sasa Simba anataka alama tatu ili kujihakikishia mapema kufuzu hatua inayofuata ya robo finali. Shuka hapo ndio kutoa maoni, toa maoni yako na toa utabiri wako kuhusiana na kile ambacho mechi hizi tatu zitakazochezwa Februari 2, Februari 23 mwezi wa pili, ni timu gani zinaweza zikashinda? Al Hilal Omdurman akiwa akipiga dhidi ya Petro Atletico de Luanda, lakini pia Medeama Football Club dhidi ya Al Ahly, lakini Simba Sports Club watakuwa wakimenyana vikali na ASEC Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast. Wewe kama shabiki wa Simba na unaamini maajabu yatatokea na performance ya Simba itakuwa ni ya ajabu kuelekea mchezo huo, shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.